Kwa ajili ya heshima ya AKA, lakini pia wale wote ambao wameguswa na msiba wa AKA, ule mgahawa ambao AKA alikuwepo muda ule ambapo amepigwa risasi pamoja na rafiki yake, namzungumzia Tibz, umetangaza rasmi kwamba mgahawa huo utafungwa tarehe 10 mwezi wa 4 2023. Nikufahamisha kwamba huu mgahawa uko katika jiji la DURBAN nchini Afrika Kusini. Kupitia of course page yao rasmi ya Instagram, mgahawa huo wa Wish, as in WISH, Wish, umeandika ni kwa huzuni mkubwa kwamba tunatangaza kufungwa kwa mgahawa wa Wish on Florida kuanzia tarehe 10 mwezi wa 4 2023, ambapo ndo tutakuwa tunaandaa chakula chetu cha mwisho pamoja na huduma za mwisho zitakuwa zinatolewa. Basically wanachotangaza hapa ni kwamba wanamalizia zile appointments za mwisho ambazo watu labda walikuwa wameweka kwenye restaurant hiyo, ili kuhakikisha kwamba wanapotangaza kwamba wamefunga rasmi, basi hapata kuwa na mteja yoyote mwenye malalamiko juu ya jambo hilo. So ni mgahawa ambao tuliuona kwenye ile video ambayo ilihusisha kifo cha AKA pamoja na Tibz nchini Afrika Kusini. Umetangazwa rasmi kwamba mgahawa huo utafungwa mwezi huu ifikapo tarehe 10. Katika posti yao pia watu wa restaurant ya Wish wameandika kwamba wanalishukuru sana jiji la DURBAN pamoja na usaidizi mkubwa ambao wamewapa toka wafungue restaurant hiyo ambayo of course imeexist kwa zaidi ya miaka mitatu. Ni Wish on Florida, ni ile restaurant ambayo AKA alikuwemo akiwa na washikaji zake pamoja na mshikaji wake Tibz kabla ya kifo chake. So hii inatafsiriwa kama vile ni sehemu ya ku pay respect, kama kutoa heshima kwa msanii mkubwa kama AKA, kutokana na comments nyingi ambazo zilikuwepo kwenye mitandao ya kijamii kwamba ile sehemu isinge tena endelea kuoperate kwa sababu ingekuwa inazidi kukumbusha watu kwamba kwenye ile eneo ndo mahali ambapo alifia AKA. At the same time wanajaribu kuondoa ile issue ya kwamba sometimes watu wanakuwa wanaenda pale kwa ajili tu ya kufika kwenye ile eneo, ndio eneo ambapo amefia AKA, wapige picha pale, watengeneze kama historia au picha au videos kwa ajili ya mitandao ya kijamii. Hiyo ingeonekana kama vile ni disrespect kwamba tunataka kuja kusherehekea sehemu ambayo alifia AKA. So kama njia ya kuondoa mambo kama hayo kwenye mitandao ya kijamii, watu kuendelea kukumbushia kwamba ndo hili jambo na ndo hapa lilipotokea, basi ndo maana wameamua pia kufunga hiyo restaurant. So haijulikani hilo eneo, hiyo restaurant ikifungwa ni kitu gani ambacho kita replace hiyo restaurant, but so far ni miongoni mwa issues ambazo wanataka kuondoa kwamba pasiwe na lile eneo la watu kukumbushia kila siku kwamba bana, hapa ndo AKA alipofia.